Mara nyingi kumekuwa na malalamiko kwa wafanyabiashara ambao wanapata majanga kucheleweshewa huduma zitokanazo na bima, hivyo wameshauriwa kutumia Bima ya Taifa ili kurahisisha mchakato huo.
Tufike kipindi sasa tutumie shirika la kwetu, na mwisho wa siku tutakuwa tuna uhakika, manake uwekezaji uliowekezwa na serikali na ni uwekezaji ambao umewekezwa na sisi wenyewe kama sehemu ya wananchi. Tutumie huko na tutakuwa tuna uhakika wa kudai, na pale tutakapopata shida tuna uhakika wa kupata kile ambacho tulistahili kukipata. Lakini tofauti na hapo, tukienda kwenye mashirika yale mengine ndio tutakuja kulalamika vile umekata bima, umepata tatizo, unafika kuomba malipo yako, inakuwa ni sarakasi, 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 na mwisho wa siku hakuna chochote utakachokipata.
Tumefika mahali sasa tuna uwezo wa kulipa dai lolote kuanzia mtu, mali, meli, ndege, mitambo, kiwanda au kitu chochote kile kwa wastani wa siku 7. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umepata shida yoyote katika mali yako ambayo umeiweka ndani ya NIC, basi ndani ya siku 7 tuna uwezo wa kurudishia hiyo mali ambayo imepotea.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa iftari hiyo, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Abrahamani Shiloo, licha ya kuwashukuru Bima ya Taifa, lakini pia amewataka kuchangia kwenye mambo mbalimbali ili kuleta maendeleo kwenye jiji la Tanga.
NIC nayo itupe jiji la Tanga service levy na mambo mengine na CSR vile vile nyingine, ili halmashauri yetu ya jiji la Tanga nayo iweze kusonga mbele katika kuhudumia wananchi katika kile ambacho munacho, basi muturudishie kama leo mlivyoturudishia kwa kutufuturisha.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.